Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watukufu wa Kiislamu wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV. Leo tupo tena katika kukupasha habari kubwa ambayo ndiyo gumzo ya dunia nzima. Watukufu wa Kiislamu, sisi kama Waislamu kuna haja ya kuambizana habari zetu za Kiislamu. Tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2016 ndiyo siku ambayo lilikaliwa kikao cha makanisa katika mji wa Tanzania na kuonyesha watawezaje kuwartadisha Waislamu kutoka nchi ya Tanzania. Kilichofanywa, waliambizana watutie katika maradhi kisha watutibie maradhi hayo kupitia mafuta ambayo wayo wanayasema kwa jina la upako. Na ndugu zangu, ambaye aliyeshika hazina hii alikuwa ni mchungaji Mwamposa. Tukimtaja Mwamposa kila mtu anamfahamu Mwamposa ni nani. Leo ikifika Jumamosi magari yote yanapakia kwa Mwamposa. Lakini kutaka kumjua Mwamposa ni nani, nenda Kawe alfajiri ya Jumamosi, tazama jua linapotoka, utaona Waislamu wanakimbilia kwa Mwamposa kwenda kufata mafuta ya upako na maji ya upako. Watukufu wa Kiislamu, hakuna miujiza iliyofanyika kasasa inayofanyika kwa jina la Yesu. Yesu alishafanya miujiza mwenyewe, tena Mungu aliifanya kwa mujibu wa Matendo 2:22 kwamba Mungu alimtuma Yesu kwa miujiza ambayo Mungu aliifanya. Kwa hiyo hata kule kutibiwa maradhi hayatibiwi kwa jina la Yesu, bali tulishawahi kusema yanatibiwa kwa mafuta aina 14. Nenda kwenye duka la dawa za asili kamuombe mafuta aina 14, changanya na halmiti, changanya haltiti, changanya na mnyonyo, kesha weka jikoni. Baada ya hapo yasomee Ayatul Kursiyu 21, Qul huwallahu 21, Qul birabbil falaq 21, Qul birabbin nas 21 na Suratul Fatiha 21, kisha yapulizie mara 21. Hayo yatabadilika na kuwa ndiyo mafuta yanayotumika kwa ajili ya kutibia watu. Kichwa kinauma, ukipaka tu unapona. Kifua kinauma, ukipaka tu unapona. Mguu una ganzi, ukipaka tu unapona. Una stroke wewe, utachua siku 3, 4 mpaka 7, inategemea muda gani stroke yako, basi utapata nafuu na kupona. Mguu unauma, wewe utapona. Masikio yanauma, wewe paka. Mwenye kifafa atapaka katika tundu zake mbili kwa muda wa siku 21 za pua. Lakini mgongo unauma, wewe chua. Kiuno kinauma, wewe chua. Kwa maradhi ya ndani, una sukari, una presha, una jini anakusumbua, tumbo linauma, basi chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita 1.5, alafu kunywa yale maji robo glasi asubuhi na jioni, mchezo utamalizika hapo hapo. Ndugu zangu, haya ndiyo mafuta ambayo sisi tumeyatengeneza, yanaitwa kwa jina la panguso. Yamekuwa gumzo duniani kote. Watu wanapiga simu kuyahitaji kwa kila mahala. Ukitaka South Africa tutakuonyesha wapi kuna tawi letu, utapata hayo mafuta. Lakini kwa Dar es Salaam, na nitoe onyo, watu wengine wamezuka wanatengeneza mafuta wakidai kutoka kwa Ustadh Shafi. Mafuta yangu mimi yapo namna hii na yatakuwa kwenye boksi. Ukiuziwa mafuta hayana kwenye boksi, hayo siyo ya kwetu. Na ukitaka kuyapata mafuta yetu kwa maradhi aina mbalimbali, basi tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali. Shuka kituo cha Mtoni kwa Azizi Ali, muulize dereva wa bajaji, muulize dereva wa bodaboda, nahitaji kwenda kwa Sheikh Shafi, mtaa Mapinduzi, nyumba namba 605. Ukitaka kuwasiliana na sisi kwa mawasiliano, namba zitapita chini hapo, mtaziona. Tuepukane na kurtadishwa. Watu wanartadishwa kwa miujiza ambayo inasemekana inafanyika kwa jina la Yesu, lakini haifanyiki kwa jina la Yesu, yanafanyika kwa mafuta haya ya Kiislamu. Karibuni katika ofisi zetu mjipatie mafuta haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.